Ndio kiongozi nayemwakilisha Mheshimiwa Rais hapa kwa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Tumekaa, tumeangalia kwamba hivi leo wale watu wameunguliwa soko, tumetoka kuwapanga, tuwaambie tuwajengee soko hapa, si miezi 36. Hivi hawa watu watakwenda wapi miaka mitatu mpaka ujenzi ukamilike? Na eneo lile ndio wanakopatia riziki. Niseme niseme, Mheshimiwa Rais wenu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameniambia mkuu wa mkoa waruhusu warudi. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan anathibitisha kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ila akaniambia muwaratibu wasirudi kiholela.
Sana uamuzi wa serikali. Kwanza napenda kumpongeza Rais Mama Samia Suluhu pamoja na mkuu wa mkoa Amos Makalla kwa uamuzi wao waliotoa. Sisi tunashukuru kama raia ambao tulikuwa tunafanya biashara hapo, tunapenda kushukuru sana kwa sababu tumepata kuvumilia kwa siku 7. Watoto wetu wanahangaika na achia buku pengine wapate chakula cha kutosha, lakini tunafurahi, tuna matumaini kadri siku zinavyoenda tunaweza tukapata riziki kupitia soko ambayo tulikuwa tunapatia riziki siku zote.
Kwa majina naitwa Ramadhani Jini. Nimeshukuru sana kwa serikali katika hicho walichokiamua, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambaye tuko hapa katika soko la Karume, ndiko tunakotafuta riziki zetu za kila siku. Kwa hiyo kuwa na rais kama huyu ambaye anaelewa nini wananchi wake wanahitaji, basi ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunashukuru kumpata rais wa kazi kazi, basi kazi iendelee.
Baba, hizi ndo za kwetu baba. Baba, watoto wanakula kupitia hizi. Walichoma, sasa tumeachia.